Ndani ya Sizikwi Nayo, ready?
More than ready.
Let's do this.
Sizikwi Nayo.
Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Poa poa.
Ni Nzula na Hukumu, tunakupigia kutoka Radio Maisha ndani ya Sizikwi Nayo.
Uko poa kabisa, brother?
Ah,
Uko poa?
Niko fiti.
E bana, karibu sana ndani ya Sizikwi Nayo. Leo ni zamu yako. Jambo lipi ambalo Zikwi nalo hii leo?
Nilikuwa na bibi.
Ulikuwa ama uko naye?
Niko naye.
Uko na bibi, wewe ni mtu ambaye uko katika ndoa, umeoa, sio?
Yeah.
Ndoa ya miaka mingapi, ndugu yangu?
Like 2 years ago.
Oh, ulioa bibi 2 years ago.
Yeah.
All right. Sasa kitu gani kimefanyika? Uko na mke, uko katika ndoa, kitu gani kimefanyika, ndugu yangu?
From 2 years nimefanya katiba, bibi anipee mtoto, namuuliza shida ni nini, hataki kunijibu. Sasa one day nikaamua ati nitafute maid hapo nyumba
Ebu ngoja kwanza. Wakati mke wako anakuambia kwamba hapati ujauzito, hamkujaribu kwenda labda kwa daktari kujua shida iko wapi na kama ni yeye ana shida ama ni wewe una shida?
Hata ikifika hapo kwa hospitalini ndo hataki kuenda.
Oh, yeye hataki kwenda hospitalini.
Eh, ananiambia kuna mashughuli mob, kuna maana nataka kuenda sijui nini nini, ako na excuse mingi.
Ndugu yangu, nikuulize,
Yeah.
miaka 2 ya ndoa na wewe lengo lako kuu lilikuwa ni kupata mtoto na unasema katiba mmesoma kisawasawa, sio?
Eh, sawa sawa.
Na mimba haipatikani. So wewe na mkeo umewahi keti kwenye kikao na mkazungumza tatizo liko wapi?
Mara mingi hadi tukaenda kwao.
Oh, hii kesi ilifika mpaka kwao?
Eh.
Na mlipofika kwao hoja ilikuwa ni gani ama mazungumzo yaliishia nini? Yaliishia wapi?
Mama yake ananiambia hata pia mwenyewe hajui.
Ajui shida iko wapi?
Hajui shida iko wapi, anatuambia sisi tuko na shida sijui nini.
Na kama kulikuwa na nafasi ya kwenda mpaka kwao kwa wakwe zao kuzungumza kuhusu swala la mkeo kutopata ujauzito, shida ugumu ulikuwa unatokea wapi wewe na mkeo kwenda hospitalini kujua what exactly is the problem?
Mi sijui shida ilikuwa wapi. Juu ikifika tena kwenda hosi, nikimwambiaje, tuamke twende hospitalini tuwapime nini shida. Anaanza kuniambia eti oh, kuna mahali naenda, hiyo nimepigiwa simu kazini. Sasa ako na excuse mingi hadi naamua tu kwenda tu peke yangu nikajiangalia.
Wewe ulienda ukaangaliwa ukaambiwaje?
Mimi nikaenda hospitali nikaambiwa mimi niko sawa. Shida ni mkeo ndo anapaswa kuja hospitalini.
Uje na mkeo.
Na nikimwambia kichwa ngumu hawezi fika.
Sasa unasema kwamba baada ya miaka 2 mmejaribu kupata mtoto, mtoto hapatikani, mkeo hataki kwenda kujua kama shida ni nini, ukaandika house girl, ehe.
Venye nilikaa almost one year nje, nikapata housemaid, nikamwandika.
Ulikaa nje wapi? Hatusijaelewa hapo kidogo.
Yaani venye nikitafuta tafuta housemaid one year.
Oh, ulikuwa unatafuta housemaid wa kazi gani?
Wa kusaidia saidia kazi hapo, japo kazi ni mingi.
Hapo nyumbani?
Eh.
Kazi ni mingi kwa sababu gani? Hamna watoto, ni wewe na mkeo.
Ni kazi gani ya maid alikuwa anakuja kusaidia mkeo?
Mkeo yeye shida yake ni kama slay queen, hawezi osha vyombo, hawezi fua nguo, hawezi safisha nyumba.
Oh, mke wako hawajibiki kwa kazi za nyumba.
Yeah.
So ulimtafutia msaidizi, eh?
Eh, nilimtafutia house girl.
So ukaleta house girl ikawaje?
Nileta house girl, tukakaa, kamsaidia saidia siku ya kwanza, ya pili. Nikaona kuna venye ananimaliza ile mbaya.
House girl alikuwa na kumada.
Yeah.
Alikuwa na kumaliza na nini? Alikuwa anapika vizuri ama kazi yake ilikuwa inapendeza?
Kuna venye kazi ilikuwa inapendeza, alafu kuna venye alikuwa anavaa.
So mavazi yake akakuvutia. Na haya mavazi alikuwa anavaa mkeo akiwa ndani ya nyumba anayaona, sio?
Sometimes mkeo anaweza toka akavaa vitu zingine, skati fupi fupi, ama pia anaweza vaa ikiwa mkeo ikiwa hapo.
Bro, unajua Unajua tuko ndani ya Bro, hapa tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Unajua tayari washazoeana. Washazoeana na mkeo tayari.
Huu house girl aliyemleta ni wewe?
Eh.
Na wakati unamleta, ulimleta ili aje awe house girl ama ulileta mtu ambaye pia ulikuwa unataka kupita na yeye?
Ulikuwa na plans zingine ama?
Eh. Tuko ndani ya Sizikwi Nayo, Usizikwe Nayo.
Wajua mara kwanza nikimleta hakuwa amekaa hivyo. Eh, alikuwa vingine. Sasa venye sasa ameshikashika mshahara amebadilika.
Amejisafisha.
Kaoga vizuri.
Yeah.
So ukavutiwa na huyu house girl.
Nikavutiwa na yeye.
Ukasoma katiba na house girl?
Yeah, tukaenda katiba vizuri.
Ulisoma katiba na msichana wako wa kazi?
Eh.
Baada ya muda gani baada ya kumwajiri?
Tulikaa kama 3 months hivi.
Ukalala naye?
Yeah.
Na unalala na msichana wako wa kazi kwa nyumba yako?
Mm.
Mahali ambapo unaishi na mke wako?
Yeah, exactly.
Na hii katiba ukisoma na house girl, mkeo alikuwa ameenda wapi?
Alikuwa ametoka ameenda kazini.
So wewe ukasoma katiba. So baada ya kusoma katiba kitu gani kimetokea?
Soma katiba mimi nikasema kwa akili yangu.
Yeah.
Wacha nijaribu nione kama mimi niko na shida ama ni mkeo.
Yeah.
Nikafanya katiba nikamaliza. Sasa 3 months later, house girl ananiambia ako na mimba.
Ulisoma katiba na yeye kwa muda gani ama mara ngapi kabla house girl kuambia kwamba kuna mimba?
Nilifanya tu katiba mara moja na yeye.
Mara moja tu, haukuwairudia?
Hapana.
Na
Siku zote. Ndio siku zote nikitaka kurudia mkeo kwa hapa na pale. So sikuwa na time.
So after 3 months this lady akakwambia kwamba kuna mimba yako.
Yeah.
Na huyu msichana wa kazi bado yuko kwako sasa hivi tukizungumza?
Hapana, msichana kwanza nilimpea off kidogo akaenda kwao.
Ulipo realize ana mimba ulimtoa?
Eh, sikumtoa, nilimpea tu off aende kwanza, aende kwao. Ndo bibi asijue.
Bibi asijue kwamba umepachika mimba.
Yeah.
Na how sure are you kwamba mimba hii ni yako?
Ndio tuliona test nikaprove.
Umeenda mpaka test Hii ni test gani ukafanya na house girl?
Test gani?
Tulienda hosi tukapimwa.
Mkapima nini?
Yeah.
We want to understand. Bado ni mjamzito mpaka sasa hii?
Eh, mpaka saa hii mimba imekuwa kubwa saa hii.
Ndio maana tunakuuliza unajuaje huyo mtoto ni wako? If you've not done DNA you cannot verify and confirm kwamba mtoto ni wako. So unajuaje hiyo mimba ni yako?
I'm very sure. Tangu nilete huyo house girl, nimeona ilikuwa na uhusiano hiyo.
Kwani hatoki, ulikuwa umpatie off Sunday atoke?
Hapana, siwezi mpea off Sunday juu hata nyumba yenyewe ilikuwa na kila kitu kwa nyumba.
So hajawahi toka nje. So kwa kifupi wewe una feel kwamba ulikula stock. Now, alright, wacha tuseme kwamba mimba ni yako, si ndio?
Mm.
Sasa sasa wewe uko convinced kwamba now that house girl amekwambia kuna ujauzito wako na wewe ni kama you are proud of it kwamba amepata ujauzito.
Yeah.
Wewe uko convinced kwamba mkeo ndiye ako na shida wala sio wewe?
Eh, mimi najua mkeo ndo kuna shida, sio mimi.
Na wife ajui kwamba house girl alipata ujauzito, eh?
Ajui.
So
Anashinda akiniuliza. Anashinda akiniuliza house girl alienda wapi? Anambia nimempea off kidogo, sasa atarudi.
Yeah.
Sasa sometimes arudi na naficha ficha hiyo story asijue.
Sasa hivi hey, okay, ndani ya Sizikwi Nayo, ndani ya Sizikwi Nayo hii siku ya leo, ungependa tukusaidie vipi ndani ya Sizikwi Nayo?
Nilikuwa nataka maoni yenu venye nitafanya juu bibi yangu akijua tu anaweza jiua.
Na unajutia kile kitendo ambacho umefanya na mfanyikazi wako?
Eh.
Unajutia?
Najifia pia naye anaweza toboa siri. Shida ndio hiyo.
Lakini mimba hutaki mke wako ajue kwamba umepachika mimba msichana wa kazi.
Yeah.
Lakini mimba uko tayari kuilea na huyu mtoto uko tayari kumlea.
Exactly, niko na kila kitu, nataka kumsimamia kila kitu, matumizi nini nini.
Unampenda mke wako?
Nampenda sana.
Sasa mbona ukamdanganya?
Sasa shida ni shida hataki kunipea mtoto. Shida zaidi simdanganya. Angenipea tu mtoto ningeridhika. Ndio utamu wa ndoa ni mtoto.
Okay. Haya,
Angenipea tu mtoto ningetosha.
Sikiza maoni ya msikilizaji na pia maoni yetu.
Sawa.
Asante sana kwa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo, tunakutakia kila la heri. Haya, ushasikia msikilizaji.